Alijua vizuri. Moja juzi anasema kuna magari ya kijeshi yameletwa. Ukisoma comment na likes, baadhi yenu mimi nimewafollow, naona kuna mtu kama like mtu wetu. Mnaongopewa, mnaondoka na maneno ya uongo, mnaacha kuangalia maendeleo yaliyoletwa na serikali ya awamu ya 6. Katika miaka yote yatoka uhuru mwaka 61, hakuna kipindi ambacho sekta ya afya imekuwa imara kuliko wakati wowote kama kipindi cha Rais Samia. Hamsemi. Shida wana CCM, hamyasemi mazuri yaliyofanywa na serikali. Zamani mtu akiumwa na kinahitajika kipimo cha MRI akiwa mkoani huko ni lazima aje Muhimbili, lazima Tanzania nzima kipimo tu cha MRI. Sasa hivi kila hospitali ya rufaa nchi nzima Mama Samia akaweka MRI. Mnasema kipimo cha CT scan kilikuwa ni hospitali za rufaa tu, Bugando, Mwanza, sijui nini ile KCMC. Sasa hivi hospitali zote za mikoa zote nchi nzima kaweka Mama Samia. Nalisema hili zuri. Kuna jambo muhimu kama sekta ya afya. Nani haumwi hapa? X-ray machine kila hospitali nchini. Nasema wana CCM tumekaa tu, tunawaacha wao wanatamba kwenye mitandao, tunaacha waonekane wao wana hoja. Mnawaambia watu wa Kariakoo kuhusu hizi barabara hizi ambazo tulikuwa tuna maisha, unazaliwa mpaka unakuwa unaona vumbi tu. Nawaambia msemi hata hili pia ambalo linawagusa direct. Hatuna sababu ya kushindwa Kariakoo. Tuna sababu chungu mzima za kumsaidia rais apate kura za kutosha. Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa, lazima tumsaidie. Hawa watu wamefanya kazi kubwa kwenye jimbo letu na kwenye kata yetu. Na katika hili mpelekeni salamu diwani aliyemaliza muda wake, naye ni pati ya maendeleo haya, mabarabara haya ya manispaa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ana mchango wa kupushi ajenda ya barabara kwenye kata yetu. Hakuna mwanadamu ambaye ana mapungufu, lakini kaka yetu bahati mbaya hakuwa anahudhuria kwenye hizo kwa sababu ya hali yake, lakini naye kwa sababu barabara hizi 90% ni za manispaa, ana mchango wake. Kwa hiyo wote watatu wamefanya kazi kubwa. Mimi nitakachofanya ni kuendeleza yale mazuri ya kaka zangu, kusimama nao pamoja, lakini ningeomba sana ushirikiano wenu. Yaani tusiwe tena na mambo ya siasa za nyuma, yale tulishaombana samaha, punguze nongwa. Kuna mmoja hapa nimemsalimia kanuna, usidhani nimemwibia kura. Unanuna nini? Yashaisha yale. Yashaisha mzee. Mbona mimi Daudi naongea naye tunacheka. Usinune. Ukinuna haikusaidii. Kwa hiyo mimi ndo mgombea wako wa sisi, whether you like or you not. Huna namna, huna choice. Utamnunia nani? Utanunia wanga. Kwa hiyo tuache kununa nuna, lakini naamini ni wachache mno, lakini wengi tuko pamoja, tunaenda vizuri, mambo yetu bam bam, na tunawaahidi hii vikao kuchelewa vya matawi wameshaanza mikakati hapo. Mimi najua kichini chini kuna mikakati mingine hawa wanaogopa kuyasema, unaweza kukutana nao viongozi wana mikakati madhubuti. Tukubaliana katika kamati ya siasa, na mimi wamenialika na wananialika alika wakubwa hapo kwamba tutakwenda kwenye matawi yote. Nilikuwa nishamuomba mwenyekiti kabla ujio wenu wa leo tukutane na halmashauri za matawi na kamati za utekelezaji zote, tuweke mikakati ya pamoja. Moja ni kuwafikia wafanyabiashara kwa makundi, wana makundi yao, Katibu na timu yake wataandaa utaratibu. Nitakwenda pale kufanya kazi ya kumwombea kura Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na kujiombea mimi, lakini kukiwezesha chama hiki kushika. Mwisho niwashukuru tena. Juzi nilikwenda kwa Mufti akaliombea na Kariakoo, nakupeni salamu. Na pia nimekutana na viongozi wa mkoa kwa maana ya Sheikh Alhadi na Sheikh Chizenga, nao wakaifanyia dua Kariakoo kama mlisikia ile clip. Lakini mimi Mungu akijalia sitakuwa pamoja na Uislamu wangu, lakini kuna wapiga kura ambao sio Waislamu. Kwa hiyo ameniambia, Sheikh, mbona uendi kwa viongozi wetu wa dini imani nyingine? Na mimi nililiona hilo. Sasa nimealikwa kwa Mwamposa sana, nikaona bora mniruhusu watu wa Kariakoo kwa ridhaa yenu, maana msije mkaniletea nongwa na wajua. Sijajua kwa Mufti leo kwa Mwamposa. Na suti nishaweka kwenye gari. Kwa hiyo naombeni ruhusa yenu nende nikapate maji ya baraka, lakini nikapate na baraka. Hawa viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana katika jamii yetu. Wakikusemea semea hapa mikura itamwagika tu. Lakini pia tumeona kwenye mkutano wa Kawe kapata nafasi ya kuomba dua pale mbele ya rais kusali. Sasa mie kinyangara kike nisende jamani kweli? Niruhusuni wazee wangu, niruhusuni kaka zangu, brothers and sisters, naombeni ruhusa yenu. Viongozi, na kuombeni ruhusa yenu. Asante, shukrani sana katibu.